Mambo vipi? Karibu sana. Ningependa nikufundishe kitu cha msingi sana. Kama leo nikianza forex upya, nitafanya namna gani? Kwa sababu ni zaidi ya miaka 2 ambayo ilipotea bila ya kuona chochote, bila ya kupata profit ya aina yoyote. Of course profit unapata lakini unachoma. Okay. So leo nitaenda kukufundisha ili wewe ambaye pengine una muda mchache au tayari bado still kuna ugumu unaupata kwenye market hii uweze kuelewa. Sawa? So ni vitu gani ambavyo mimi nimejifunza ambavyo by the way manake kama nitaamua kuanza upya ningefanya nini? Kama ningeanza upya leo ningefanya nini? Kuna vitu ambavyo lazima uviepuke kwa sababu hivi vitu vitakuchelewesha sana. Kitu namba moja, okay, ni kusoma kila strategy. Hiki kitu kitakuchelewesha sana. Unajua watu wengi, beginners wengi, hata mimi nilivyokuwa, ilikuwa hata kama nitatafuta mwalimu, ya lazima nimuulize ana strategy ngapi. Akinitajia bei, naenda kwenye strategies ziko, kwa hiyo bei nalipia strategies. Kwa hiyo hii yellow unayosema ni strategies ngapi? Na because mentors wengi walijua hilo, maana yake wanajua hilo. So ukishasema hivyo, maana yake atakwambia hata 10. Kwenye hizo 10 anajua, because anajua kumanuva. So anaweza akachukulia concept akaifanya kuwa strategy na wewe ukadhani kwamba uko sehemu sahihi. Kwa lazima uepuke, lazima ujue kwamba wingi wa strategy hauamui mafanikio yako kwenye forex. Sio kama tunaelewana, ila ni mastering ya ile strategy, hasa katika psychology yako wewe to your mindset. Sio kwa yule anayekufundisha, no, to your mindset. Maanake hata baada ya kufundishwa lazima ukae tena na wewe uipitie, ili ukae uandae trading plan yako kutegemeana na hisia zako. Remember, kila mtu kuna psychology ambayo anayo, yani kuna mindset fulani anayo kutokana na maisha aliyokuwa, lakini sehemu aliyotokea, uzoefu wa maisha yake pia. Kuna watu hawawezi wakascalp. So kama mentor amekufundisha kuscalp, lazima ukae sehemu uangalie, mimi siwezi kuscalp, so how do I maximize ili niweze kuswing? Au pengine before hata hajakufundisha lazima umuulize. Si tumeelewana mpaka hapo? Kitu kingine ambacho kilinichelewesha sana mimi, that means nilisoma kila strategy by the way. Of course you can make money at the beginning. Yes, I made money. Yani kuna rafiki zangu mimi ambao nilikuwa nao chuo ambao nilikuwa najaribu kuwaonyesha kipindi naanza, lakini ni kwamba ukipigwa huwaonyeshi. So it is possible kabisa. I remember kulikuwa kama wiki 2 sikuwa hata na lead, sikuwa na loss even one, lakini ikaja ikatokea one loss ambayo ilichukua zaidi ya 70% ya zile profit. Do you understand why? Hapo nilikuwa nachanganya strategy ndugu yangu, nilikuwa na payapa moving average zima, yani chart ukiangalia ni chafu. By the way, ukiona profit utasema yes the guys, lakini ilikuwa ni strategy ya ajabu sana because hata stop loss sikuwa natumia. So kulikuwa na strategy nyingi kiasi kwamba kuna muda sasa ilivyonipiga sikuwahi kuitumia tena, I'm telling you, kwa sababu nilikuwa kila nikiingia inanichanganya. Unakuta moving average inasema buy, payapa inasema sell, so nikaona hii inaenda kunichanganya, nikaachana nayo. Kitu kingine ambacho tunapaswa nikwambie, watu wengi usidharau psychology na risk management. I'm telling you, nimetumia hiyo miaka 2. Why? Because nilisoma vitu, nilikuwa very busy na strategy, strategy, where to buy, where to sell, where to buy, where to sell. Sijawahi kutafuta how to manage risk au psychology. Ilinichelewesha sana. Ndio maana unaona hata hapo nilibana account. Maana yake nimekwambia sikuwa natumia stop loss. Watu wengi wanafikiri ili kupiga hatua kwenye market unapaswa kuwa na strategy yenye accuracy kubwa. I'm telling you sio kweli. Unaweza ukawa na strategy na accuracy kubwa na jamaa na accuracy ya 54 akakupiga chini mbali tu, na wewe una accuracy ya 70. Haijawahi kuwa matter ya accuracy, lakini how do you manage risk? Because I'm telling you, kama umanage risk vizuri, accuracy yako always utakuwa unaingia kwenye loss. Just one loss inakupoteza, ina take out. Kaangalie baadhi ya videos nimeweka nikakupa mfano wa mtu ambaye ana manage risk na asiye manage risk. Na kama ni ya zamani sana, I can create another one. Kwa lazima uelewe mtu kama uko very busy na strategy, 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 umesahau psychology na risk management, utaumia, utaumia. Kitu cha tatu ni kwamba usitegemee vitu vya bure.
Hii ni ya muhimu sana. Yaani kuna some people wanafikiri kwamba unaweza tu ukasoma market bure bure without paying. My friend, hata kama utaamua kujisomea wewe, si utaweka bando? Eh? Na usije ukatafuta mtu kunataka akufundishe eti free. Why should he teach you free wakati unatumia muda wake? Kwa sababu kuna watu anaweza kukutafuta inbox, naomba unisaidie blaza somo hili. Sasa nakufundisha vipi bure? Hiyo ni kazi, ni profession. Huwezi ukaenda kwa daktari unamwambia eti, huwezi ukaenda chuoni eti ukawaambia nataka chuo cha walimu, nataka niwe mwalimu, naomba mnisaidie niwe mwalimu. Lazima watakwambia mwaka wa kwanza ada ni hii na hii, mahitaji ni haya na haya. Lazima ufuate utaratibu. Ndivyo ilivyo hata kwenye market. Sasa watu wengi wa bongo wanapenda vya bure. So unakuja jamaa anakuambia sawa, it is free hivi na hivi, unaingia unalishwa matango pori, unaingia kwenye market unapigwa. I'm telling you, sawa, nimewahi pia kufanya free, lakini zilikuwa special offer sana, na zilikuwa kwa mfano, kuna wakati unaweza ukafanya bure because labda kuna wakati brokers pia wao wana sponsor. Sio kwamba broker anakulipa, ila kunakuwa na makubaliano ya those guys ku open with your link. Si tumeelewana mpaka hapo? So na wewe mwenyewe unaifanya bure, usitegemee kwamba eti kuna uhakika wa kulipa, because those guys unaweza kuwafundisha na those guys wasideposit, au wakatumia brokers wengine wakakimbia pia. You see, the kazi huwa inakuja hapo, au wakadeposit na wakatoa pesa. Si tumeelewana? Kwa hiyo usitegemee sana vya bure, vya bure, vya bure. Cheap is always expensive. Make sure unaelewa hiyo kitu. Yaani usitafute natafuta mimi nisaidie tu, ni utaenda YouTube. Kwa mfano YouTube utafata content za YouTube, my friend. Those guys wanafundisha wengi wao kupata, yani wengi wao ni wafanyabiashara wa YouTube. Si unanielewa? Kwa hiyo anaandaa content au videos ambazo atapata watu wa YouTube. Kwa anaandaa mazingira ya title, anaandaa kila kitu ili apate pia nini? Apate likes na comments na nini ili alipwe na YouTube. Kwa lazima uelewe hii kitu, usipoelewa utaumia. Lakini pointi nyingine, yani usije ukategemea magrupu eti ya WhatsApp, eti blaza niunganishe grupu, unaona matangazo matangazo, watakuibia na hawa watu watakuchelewesha. Kuna wezi wengi sana kwenye magrupu ya WhatsApp na Telegram. Wengi wengi sana. Atakwambia nauza hiki kitu hivi na hivi. Unatuma hela anapotea, hutamuona tena. Wengi sana wameibiwa, wengi mno mno mno. Mwanzo huko nilikuwa na solve hizo kesi. Baadaye nikamwambia mimi hizo kesi hapana. So kwa sababu mtu akisha kuibia, kwa mfano nilikuwa na group mimi, admin kabisa, group linaandika admin, yani ndo mimi admin. Alafu mtu mwingine anafuatwa na kajamaa tu kama twist jina, haangalii hata namba, haangalii ile icon ya uadmin, anakatumia hela. No, no, no. Nataka nikwambie those traders ambao ni big traders hawafuatagi watu inbox. Ukiona mtu anakufuata inbox anakuambia lipia hii course, lipia hii, maana yake huyo ni mwizi. Hawafuatagi watu inbox. Lazima uelewe hicho. Kitu kingine, ukiwa kwenye forex market, financial market, sio chart tu ambayo itakulipa. Kuna another source of income apart from trading. Kwa mfano kuna affiliate marketing ambao kuna baadhi ya watu pia nawafundisha. Kama unahitaji kusoma affiliate marketing ni 50,000 tu, tofauti na forex ambayo ni very expensive. Affiliate marketing ni elimu nyingine. Yaani kuna mtu anaweza akafikiri ni kutuma link tu. No, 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 no. It is more than that. Yaani ukisha master affiliate marketing, you can make a lot. Uwe mjanja tu. I'm telling you, kuna technique ambazo zitakusaidia kwenye affiliate marketing. Lazima ujue una target watu gani au watu wakija lazima uwapate. Very very simple, very very easy, very very easy, very very simple. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Affiliate marketing ni 50,000. Hiyo ni mentorship, plus mentorship, yani training, mentorship na kufungulia account na guidance zingine, consultation na kila kitu. So ni vitu ambavyo lazima uvielewe, sio tu utatengeneza pesa kwa nini kwenye market. Kwa mfano kama huna mtaji, lazima uanze na affiliate kwa sababu affiliate haihitaji pesa. Sasa watu wengi yuko busy tu, amekomaa amekomaa. Kama huna mtaji, rudi kwenye affiliate, tafuta mtaji. Kuna some people mnaona wanasambaza link ovyo ovyo. Those guys are making money. Hao watu wanatengeneza faida. Usifikiri wanazitumatuma tu, sio wajinga, wanatengeneza faida. Sasa kama hujui umekomaa huko na mtaji huu na rafiki yangu, Utaanza kuomba watu hela inbox. Yani utaanza kuwa mwizi, kwa maana ya kwamba utaanza kuangalia namna fulani ya kuwapiga watu, kitu ambacho sio sahihi. Lakini ukiingia kwenye affiliate maana yake kuna namna utatengeneza. Cha msingi uwe tu na magroup, yani uwe na connection na financial market. Sababu ukifanya affiliate marketing ya kwenye market huko, alafu una watu wa market. Kwa mfano wewe ni muuza nguo, alafu unataka kuwa unasambaza linki za forex. Watu hawezi kukuelewa, watakuona kama jambazi tu, kwa sababu hawaijui hata hiyo kitu unayoifanya. Kwa lazima maanake uwe na fan base, lazima uwe na watu. Kwenye hiyo course tunakufundisha jinsi ya kutengeneza fan base yako, jinsi ya kupata watu ambao wataamini kwenye kitu unachokifanya, lakini pia kutengeneza trust, kuaminika kwa watu. Nadhani somo hili litakuwa limekufundisha sana sana sana. So kama ni mtu ambaye pengine kama mimi ningeanza, maana hivi ni vitu ambavyo ningeviangalia kwa umakini sana. Alafu kitu kingine lazima uelewe kwenye strategy pale, kinachofanya kazi sio setup ilivyo, bali ni price na time. Yaani muonekano wa setup hauna nguvu kama hautaendana na price na muda. So kila setup ina muda wake wa kutrade. You have to understand. Usipofanya hivyo utachelewa sana kwenye market. Kitu kingine lazima ubacktest hiyo strategy. Usipo backtest hutaelewa accuracy rate, hautaelewa risk to reward ratio ipi nzuri ya kutumia. Na mwisho wa siku utatumia muda mwingi sana kwenye market bila kuelewa chochote kinachoendelea.